Asante sana mtazamaji wa PIDECK TV. Ni siku nyingine nzuri sana ambao leo tumekuja hapa tunakuletea uchambuzi wa kina kabisa. Tunafahamu Kariakoo Derby ni tarehe 16, ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii ndio mchezo ambao unaenda kuchezwa weekend, Jumanne hii hapa hii. Kama ulikuwa hujui, kama unafahamu, najua unafahamu kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na wapenzi wengi wa soka la mpira Tanzania. Tunafahamu Yanga Day imemalizika tarehe 12, Yanga wakishinda goli 1-0 dhidi ya Bandari ya Kenya, lakini Simba Day ilikuwa ni tarehe 10, wamempiga Gor Mahia kamba 2-0. Moja kati ya mechi ambazo matamasha ambayo yalijaza uwanja kwa asilimia kubwa sana, lakini kwenye mchezo huu naona kama uwanja hautojaa kwa kama vile ambavyo ulijaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia hamasa imekuwa ndogo, motivation imekuwa ndogo, watu wengi sio kwamba wanapromote mchezo huu kivile kwa sababu mbalimbali, na hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mchezo huu ukakosa mashabiki wengi. Mchezo huu unaweza ukakosa watu wengi kwa sababu hamasa imekuwa ndogo kidogo nje ya uwanja, lakini bila shaka mchezo wenyewe wa Simba na Yanga huwa unajimotivate wenyewe. Sasa tunaweza tukaangalia nani ambaye ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Hilo ni swali ambalo limekuwa gumu sana. Kila mtu anaamini kwamba timu yake ina uwezo wa kufanya vizuri. Wale mashabiki wa Simba wanaamini kwamba Simba sasa imefanya usajili wa maingizo kadhaa ambayo yanaweza akawasaidia wao kupata matokeo mazuri sana. Lakini kubwa, mimi nataka niwajuze tu kwamba ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo vimebadilika, Simba imesajili wachezaji 13 kama sio 14 kwenye timu yao, ili mradi kujenga timu imara kabisa. Lakini wachezaji ambao wameenda kwangu mimi, Yakubu Suleiman nampa tiki kubwa, Wilson Nangu, yes, mchezaji mzuri. The Rock anaweza kaingia kwenye kikosi moja kwa moja, Rushin, lakini namwangalia pia mtu kama Nabi Kamara, moja kati ya wachezaji ambao kwenye mechi ya kwanza alionyesha kiwango kizuri. Neo Maema, mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa huenda akafanya vizuri kwenye mashindano haya na kwenye ligi msimu mzima. Lakini pia nimemuona mtu kama Jonathan Sowah kwenye mchezo Ngao ya Jamii ya kucheza vizuri sana, lakini kwenye mchezo wa ligi Jonathan Sowah ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa, hata kuwepo kwenye Ngao ya Jamii kwa sababu ya kadi nyekundu anaitumikia, lakini bado wapo kina Mohamed Bajaber na atakosekana kwenye mchezo kwa sababu ya majeraha mbalimbali. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba kiasi fulani, Simba kama Simba wenyewe ukiangalia wanaweza kuwa mpiga hatua kutoka Simba ya msimu uliopita mpaka Simba msimu huu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajili, unaona kuna kitu ambacho kinaenda kuongezeka. Yes, Anthony Mligo ana kazi kubwa kufanya kwa sababu ukiangalia Mohamed Hussein ameondoka, na changamoto ambayo anaiona kwenye kikosi cha Simba ule upande wa anaocheza Anthony Mligo upande wa kushoto yupo mchezaji mmoja tu, labda wachezaji wengine ni vijana kutoka timu ya vijana, lakini hiyo inaweza ikawa changamoto. Anthony Mligo akiumia, nani anaenda kukaa ule upande? Yes, mtu kama Nabi Kamara anaweza akacheza fullback wa kushoto, lakini kwenye mchezo wake wa kwanza alicheza vizuri sana kama kiungo wa uzuiaji, lakini kuna muda pia kiungo wa ushambuliaji, unagundua ni jambo jema sana. Lakini bila kusahau pia kuna vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kwenye kikosi cha Simba. Kuna hatua ambayo amepiga Simba msimu uliopita na Simba msimu huu, kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaweza akapiga hatua. Kwa mfano ukiangalia golini, of course Kamara alikuwa kama hana mpinzani wa kushindana naye, lakini msimu huu bila shaka ushindani utakuwa mkubwa sana. Lakini ukianjana na ubora wa Simba, lakini pia Yanga kuna vitu ambavyo vimebadilika. Yanga ambayo inaenda kucheza Ngao ya Jamii itakuwa ni Yanga mpya kabisa. Kwa maana gani? Aina ya uchezaji itakuwa ni tofauti tofauti na ile Yanga ambayo alikuwa anacheza, kwa sababu ukiangalia Romain Folz kwenye michezo yake ambayo nimemtazama mchezo uliopita, licha ya kubadilisha wachezaji, lakini formation ilibaki vile vile. Unacheza na mabeki wanne, lakini wakati mnapoanza kushambulia, kutengeneza mashambulizi, kuna mmoja kiungo anashuka chini, anaweka V fulani hivi, unakuwa na mabeki watatu wakati, fullback zinapanda pembeni kucheza kama wing back. Mara nyingi Farid Musa alikuwa anaingia ndani, lakini mtu kama fullback wa kulia Israel Mwenda alikuwa anaenda pembeni. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni formation mpya ambayo kocha wa Yanga anaweza akafanya. Inverted fullback. Fullback anatoka pembeni anakuja katikati. Farid Musa alikuwa na faida hiyo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo pia kucheza kwenye kiungo. Lakini alipokuwa Mohamed Hussein, unaona Mohamed Hussein anaenda ndani nje moja kwa moja anaenda juu, lakini kuna winga ambaye anasogea katikati kuja kuongeza idadi ya viungo. Kwa hiyo hiyo nayo inaonyesha ni Yanga mpya kabisa. Sio Yanga ile ambayo tumezoea ikicheza 4-2-3-1 kwamba viungo chini wawili juu mmoja, alafu tena mabeki kama kawaida wanne. Kidogo aina ya uchezaji inaweza ikawa mpya. Kwa hii watu wale ambao wamezoea Yanga ikicheza kwenye ile aina hii inaweza ikawa Yanga tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikabadilika kadri ya muda ambao unavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kwenda kuitazama. Mimi sina imani kwamba itakuwa mechi ngumu sana, kwa sababu ili mechi iwe ngumu sana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mechi iwe ngumu. Timu zote mbili zinapaswa ziwe zimejipata kwa kiwango sawa.
Timu zote mbili ziwe zina ushindani ambao unafanana na viwango vya wachezaji ambao kwenye siku ya mchezo wenyewe wakatoa viwango vinafanana, lakini la sivyo inaweza ikawa tu mechi rahisi, kwa sababu kwenye mechi tano ambazo Simba wamefungwa, mechi ngumu kwangu mimi nasema mechi ambayo kidogo ilikuwa ngumu ni moja tu, mechi ya Ngao ya Jamii ndio ambayo ya msimu uliopita ilileta na ushindani. Lakini tofauti na hiyo mechi ya Ngao ya Jamii, timu nyingine zilikubali kufungwa kirahisi. Simba kuna michezo ambayo ilikubali kufungwa kirahisi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri sana, lakini bado kwenye makaratasi Yanga wanaingia kama best team. Yanga ikiingia kama na favorite kwa sababu gani? Ina wachezaji wengi wazuri. Kwenye eneo la benchi la ufundi, kocha Fadlu Davids anaingia kama ndo kocha ambao favorite zaidi kwa sababu yeye amekaa kwenye timu muda mrefu. Yes, ni michezo mizuri ambayo tutaenda kushuhudia. Ni mchezo mzuri wa Ngao ya Jamii tutaenda kushuhudia. Mimi nakusihi uendelee kubaki hapa PIDECK TV, tutakuletea uchambuzi wa kina na michezo mingi ambayo inazidi kuendelea. Mimi naitwa Pideck, Peter Deogratias Kiwanga. Kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina hilo la Pideck underscore. Usisahau kusubscribe, acha maoni yako, nini unataka tukuchambulie kuhusu ambacho kinachokuja. Okay, bye bye.
Kuwa anaendelea kwamba yes, kuona tabasamu yake
Can people expect your smile?
Sababu wenyewe wanasema
kesho.
Can people?
wameshindwa kumfanya acheke.
Hivi mpaka leo hajacheka.
Can people?
Yeah.
Serious.
Hata kwenye mkutano mkuu wenyewe kila kitambulisho watu wanategemea wapate picha ya tabasamu, hamna kitu.
Serious.
Mwamba kakaza tu.
Waite wa comedian.
Ah, sura ya kazi wenyewe wanakuambia.
Hmm?
Mbona leo walikuwepo?
Nani akumchekesha?
Walishindwa.
Walishindwa. Sura ya kazi. Unajua ukiwa kazini wakati mwingine hakuna kuchekacheka. Kwa serious.
Kwamba ni ile nyimbo kwamba cheki na yoyote.
Yeah.
Me, I don't think so.
Eh?
I don't think kwamba cheki na yote.
Eh.
Sidhani.
Mm.
Ninachokiona,
Mm.
unajua kwenye haya mambo ya kisaikolojia, ukishakuwa unahisi kwamba una mtu anaweza kaangalia weakness yako, yani weakness yako ikawa iko wazi,
Mm.
kwa hiyo unatafuta defending mechanism, yani ni namna gani ambavyo uta gain hiyo heshima unayotegemea. Unajua kocha Young Africans bado mdogo, hata hajafikisha 40, na wachezaji wengi kwenye club naweza sema 50% au 30% wanaweza kuwa ni age mate wake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo katika hayo mazingira ukisema interact nao to the extent, wanakuona mshikaji. Mnatoka kwenye mazingira sasa ya kuwa kiongozi na watu wako, mnakuja kuwa sasa kwenye huu vipi bwana mdogo, huu vipi, unaelewa? Kwa hiyo kwanza unaanza kutengeneza zile guards zile, yani unatengeneza yani kujilinda ili usiingiliwe kirahisi, ili unachokizungumza mtu achukue katika hali ya userious, ajue kwamba huyu hana masiara.
Mm.
Ndio maana ukiangalia, ukianza kufanya kutrace kuanzia kwa moja kati ya makocha ambao alikuwa ni tough sana alikuwa ni Jose Mourinho wakati anaenda Chelsea miaka ile 2000, 2003, 2004, 2005 hivi. Na ukiangalia the way ambavyo alikuwa anakaa na wachezaji unaona ni kama Forza fulani wa sasa hivi. Ukienda kwa BVB the same pia wakati ule na makocha wengine, hata ukimwangalia Ruben Amorim, kwa nini ametofautiana na Andre Onana na baadhi ya wachezaji ambao ni wakubwa? Ni kwa sababu walikuwa wanataka kutengeneza hiyo guts hizo walizonazo. Kwa hiyo mimi nadhani ni mechanism nzuri ambayo kocha Young Africans anaipitia, sio kama acheki. Inawezekana wanamchekesha anajikaza sema, lakini ikifika chumbani ile cha kwanza atalitoa, lakini kwa sasa hivi mazingira hayaruhusu kuwa social, kwa sababu socialization muda mwingine inaweza kukufanya ukapoteza power yako kutokana na namna ambavyo watu wanavyokuchukulia, lakini hopefully anaweza akafanya kazi kubwa sana, kwa sababu inaonekana ni kocha ambaye saikolojia yake iko very very strong.
Na duniani hakuna binadamu asiyecheka. Siamini kama yupo.
Mtu wa mwisho kwenye football ambaye alikuwa na uwezo wa kucontrol furaha yake, mimi nakumbuka Super Mario Balotelli.
Alikuwa cheki.
Alikuwa acheka, lakini kuna wakati Mario naye alikuwa anacheka wakati fulani.
Kuna muda alikuwa anacheka.
Mwingine
Hata huyu kocha wa sasa wa Zambia, Avram Grant.
hata Avram Grant na yeye pia ana tabia hiyo ya kujificha.
Mm.
Hayati pia Benjamin naye alikuwa ni mgumu Mkapa.
Eh. Cheka naye mgumu.
Sio kama kina Mbilipili na mzee wangu JK
Eh.
Yeah.
tabasamu 24/7.
Lakini ukimya sio kwamba unakuwa kwamba utafsiriwe tofauti. Mfano mimi Mtu akiniona hivyo anaweza kusema anajisikia. Mimi sijazoea kuongea ongea sana, sio? Kwa hiyo ni wakati mwingine ni tabia ya nani wewe?
Mimi
Wewe mpole.
mashine ya maneno hii. Hii maneno iko sawa eh?
Pilipili anaongea
Mpilipili anaongea hapo muda wote anatabasamu anacheka.
Ah bwana, mimi kama kuna kitu ambacho huwa na enjoy kwenye maisha yangu ni kuwa na furaha. Kama huzuni tumepitia na ndo inayotawala. Kwa hiyo ukipata time ya kuwa happy, enjoy life.
Ndio.
Life is too short. You never know what will happen next.
kama unavyomkutaga Msaka hapa.
Msaka bwana.
Wakimya tupo wachache.
Ila mimi namsubiri kocha wa Yanga nione pale timu inapopata goli inakuwaje.
Napida kimkimya. Matokeo mazuri inakuwaje?
Kocha mwisho wa Young Africans ambaye alikuwa cheki alikaa kwa muda mfupi sana. Alikuwa anaitwa Luke Emel.
Yeah, of course.
Yule si
Na Zlatko Krmpotić.
Yeah, of course. Krmpotić. Tena sasa alikuwa Krmpotić. Yeah, kuliko Lucky Mail.
Krmpotić alikaa muda mfupi, Krmpotić hakumaliza hata miezi miwili.
Yeah.
miwili mingi hivi.
Ila Gamondi poa sana. Gamondi sana.
Gamondi was super. Gamondi alikuwa vizuri sana.
Kwa vizuri sana.
Kocha ambaye alikuwa anaongoza kwa kupanic Nabi.
Nabi
Yeah.
Nabi muda wote alikuwa anadili na waamuzi.
Hata aliondoka nani huyu?
Melody.
Alikuwa anachanganyikiwa sana.
Ila asili yao sio walikotoka, si ndio asili yao hiyo.
Yaje?
Kaskazini, watu wa kaskazini. Ni watu wa kupanic sana.
Okay. Panicking, yeah, sure, panicking.
Yeah. Kwa hiyo
Kina Nabi eh?
ni desturi yao.
Yaani mfano mbona huwa yafungwe asifungwe?
Bado unajua sijua, lakini kuna types za watu na tabia zao, kariba na character zao na namna ambavyo wanavyoweza kuhandle vitu. Kwa mfano mimi ukinikorofisha nikachukia, hatua yangu ya kwanza huwa nacheka.
I see. Lakini kicheko cha mtu mwenye hasira.
Kwa hiyo huwa nacheka alafu lakini deep down nipo mbali.
Unajua wenyewe.
Sana.
Unaona? Na kuna mtu mwingine yeye ukimkorofisha anakaa kimya tu, haongei, acheki wala anuni.
Ndio akina sisi hao.
Na kuna mwingine yeye ukimkorofisha yeye ni muda huo huo ashakurukia.
Mimi ukinikorofisha nakaa nalo moyoni.
Kwa hiyo all in all, nadhani kwa kile ambacho tulikiona, uzuri wa Young Africans wao at least wana desa unaloweza kudesa kuliangalia kwamba wapoje. Mechi ya APR inaweza, si ndio?
Layo.
Rayo, mechi ya Rayo inaweza kukupa desa ya kwamba huyu kocha ana kitu hiki.
Mechi ya Rayon Sport. Sema hata ile mechi ya kucheka. Magoli.
Yaani kwa maana ya uwanjani, nini ambacho timu inacho uwanjani?
Yeah, of course.
Lakini pia tuzungumze kile ambacho kocha amezungumza hapa. Ni Kiingereza ndio, lakini najua wote tumesoma Cuba, sio?
Yeah, tumesoma Cuba, English si haba.
Si haba.
So kile Kiingereza amesemaje? Amesemaje?
Ipo sijui vipi.
Can
Can people
people can
Niliona ulirudia hapo ukatafakari. Kama unaunganisha mimi hatujapigwa hapa.
hapo tulipigwa bana.
Can people see you are what?
Ken imewahi sana.
Sana.
Pale pedi hiyo itangulie shule, au sio?
Eh.
People should expect that you smile.
Eh.
At least can people
Yes.
Namna.
can
Simple sana hii.
Simple, chepesi.
Yaani amejitahidi lakini amejitahidi.
sana cha Giovanna hicho cha mwanangu hicho.
Kocha amesema amejiandaa vizuri jamani, tuzungumze.
Ambao pia kimataifa kama ambavyo Pideck amegusia hapo, tena kuangazia Chelsea wanaenda kukumbana na adhabu ambayo kimsingi imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu, tena kupitia taarifa hiyo kiundani zaidi. Lakini aliwahi kuwa kocha wa Chelsea Di Matteo anasema klabu hiyo ambayo ameenda Nicolas Jackson Bayern Munich ilidanganya katika usajili wa mchezaji huyo. Tangazia taarifa hiyo kiundani zaidi. Ndani ya Tanzania ni Mangungu aliahidi kutoa kiasi cha milioni 10. Sasa ushahidi wa yote ambayo Mangungu aliyazungumza tunayo hapa mezani. Ajiandae kutuma milioni 10. Nitataja account number hapa ili aweze kudondosha hicho kiasi cha milioni.
PIDECK